Yesu analichunguza hekalu akagundua mahali palipobomoka ni kwenye swala la maombi. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu ambaye Mungu amekuandaa na umekubali wito wa Bwana kusimama katika zamu yako kwa ajili ya kulitengeneza boma na kusimama kwa ajili ya watu. Unajua Mungu hahitaji watu wengi, na watu wengi wanakosea sana, wanasubiri waone kanisa zima linainuka kumtumikia Mungu. Mungu anakuhitaji wewe mmoja peke yako. Wewe mmoja unatosha kutengeneza boma la Bwana. Wewe mmoja unatosha kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa nne. Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa nne, Biblia inasema, ufunuo alioona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Anasema mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa katika nyakati hizi kwa ajili ya kusimama katika zamu yake kutengeneza boma na kutengeneza namna ya kuabudu ya taifa la Israeli alikuwa ni Habakuki. Na wakati Mungu anamwandaa kuwa mtu huyo ambaye atasimama kwa ajili ya watu, alianza kumtazamisha uovu na kumtazamisha ukaidi. Habakuki alipoona hivyo akaenda mbele za Mungu kwa kulalamika, na ndio maana Mungu alitulia akamwangalia, akumjibu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza Mungu analolifanya mtu anapopokea wito wa kusimama katika nafasi yake ya kutengeneza boma na kusimama mahali palipoharibika, jambo la kwanza atakutazamisha wapi kuna shida. Kwa hiyo alipokuwa anamuinua Habakuki kama nabii, alianza kumtazamisha wapi kuna shida, akaanza kumuonesha udhalimu ambao ulikuwa unatokea kwenye serikali. Biblia inasema wakati anaendelea, anasema kwamba hata haki ilipotoshwa. Kwa hiyo kwenye mifumo ya haki ya taifa la Israeli, mifumo haikukaa sawasawa, kwa sababu haki ilipotoshwa. Kwa hiyo Mungu akaanza kumtembeza Habakuki katika maeneo ambayo yana shida, akaanza kumtazamisha mahali ambapo panahitaji matengenezo. Matengenezo. Na ndio maana Yesu alipotembelea hekalu mara ya kwanza, Mungu alianza kumuonesha mahali ambapo kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Habakuki hakuelewa. Akaanza kulalamika. Lilikuwa ni lalamiko la Habakuki. Lakini Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza alipoelewa akasema nitasimama katika zamu yangu. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu atakuonesha mahali palipobomoka. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Wakati Mungu anamuinua Nehemia kama mtu ambaye ataujenga ukuta na atarejesha matumaini ya watu yaliyokuwa yamepotea, kwa sababu nyumba ya Mungu iliharibiwa na ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa. Kwa hiyo ibada za Yerusalemu hazikuendelea kama kawaida. Mungu akawa amemuinua Nehemia. Kitu cha kwanza alimuinulia watu ambao walimpa mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kuinua watu ambao watamuelezea shida iko wapi. Na shida ya kwanza ilikuwa ni watu wapo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Lakini pia kitu cha pili ni ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Jambo la pili, Mungu atakupa neno kwa ajili ya matengenezo. Mungu atakupa neno kwa ajili ya matengenezo. Unaposimama kama mtu ambaye Mungu amekuandaa kwa ajili ya kazi hii ya kutengeneza boma, ya kusimama kwenye zamu yako, kitu cha pili, baada ya Mungu kukutazamisha wapi kuna shida, kitu cha pili Mungu atakutazamisha neno lake, atakupa neno lake.
Maana yake uone kile ambacho yeye anakiona. Inawezekana umekaa mahali ambapo watu wengine hawaoni kama ni shida. Inawezekana umekaa kwenye praise and worship team, wengine wanaona ni hali ya kawaida kuwa katika lile eneo. Sasa Mungu anaamua kuliachilia neno lake kwa ajili ya kukuponya wewe kwanza na kukutoa kwenye maangamizo, ili akusaidie utazame kama Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia anaona kama alivyoona, alafu Mungu anamwambia nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, mtazamo wako unatakiwa kuwa kama mtazamo wa neno langu, sababu kama Yeremia angeona kitu kingine tofauti na neno la Mungu linavyosema kisingetekelezwa. Kwa hiyo Mungu anatekeleza kile ambacho amekisema kwenye neno lake. Kwa hiyo tunaposimama katika mahali pa kutengeneza boma, tunahitaji kusimama katika neno la Mungu. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 17. Marko 11 mstari wa 17, Biblia inasema, Marko 11 mstari wa 17, akasema, akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Ambao mstari huo utaukuta kwenye kitabu cha Isaya 56 mstari wa 7. Kwa hiyo Mungu wakati anamuinua Yesu na amemtazamisha mahali penye shida, aliachilia neno ndani yake kwa ajili ya kushughulika na hayo matengenezo ambayo yanahitajika. Aliliachilia neno ndani yake, akamwambia nyumba yangu namna inavyotakiwa kuwa, inatakiwa kuitwa nyumba ya sala, na sio sala tu kwa ajili yake peke yake, na kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo kanisa linaposimama halisimami tu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limesimama pia kwa niaba ya mataifa. Anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Lakini ukirudi kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 17, Yohana sura ya 2 mstari wa 17 anasema hivi, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila, ambapo ni kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 9. Kwa hiyo wakati Yesu anaendelea na prosesi za matengenezo, wanafunzi wa Yesu na wenyewe walipewa mstari, wakaambiwa hivi, hichi anachokifanya Yesu ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hiyo Mungu anapomsimamisha mtu kwa ajili ya matengenezo, lazima aliachilie neno lake. Wanaosoma historia ya makanisa wanamfahamu mtu mmoja anaitwa Martin Luther. Wakati uamsho unaanza Marekani, wakati huo kanisa la Pentekoste halijainuka, yalianza kuinuka kanisa la Kiluteri kwanza, ndilo lililokuwa na nguvu, kanisa lenye nguvu wakati ule na limejaa Roho Mtakatifu. Aliinuka mtu mmoja anaitwa Martin Luther, akaanzisha matengenezo na uamsho Marekani, na uamsho ule ukasambaa duniani. Aliinuka na kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo wakaanza kuhubiri, akaanza kuhubiri. Lakini pia kwa makanisa ya Assemblies namna yalivyoanza, yalianza Marekani. Mwanzilishi wake alikuwa ni Marekani mweusi, ndio alikuwa mtu wa kwanza mweusi kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa wakati ule alijazwa Roho Mtakatifu na akapewa kitabu cha Matendo ya Mitume, na makanisa haya yakaanza kuitwa makanisa ya Kipentekoste. Kwa hiyo Mungu anapomuinua mtu kwa ajili ya uamsho kwenye nchi, kwenye uamsho kwenye taifa, kwenye kanisa, maeneo popote, lazima ataliachilia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, anza kujenga mahali palipobomoka. Anza kujenga mahali palipobomoka. Ukiona Mungu anakutazamisha vitu vyote hivyo, usianze kulalamika kama Habakuki. Kusudi la Mungu mahali hapa na wote ambao wako mahali hapa, Mungu anataka kuinua watu, anataka kuinua watu ambao watasimama tena. Kuna maeneo ambayo yako yamebomoka na kuna mahali ambapo hakuna uwakilishi wa watu. Mungu anataka watu wasimame tena. Unapotazamishwa hivyo na ukapewa neno la kusimama, usianze kulalamika kama Habakuki sura ya kwanza. Habakuki alikuwa mlalamishi sana, anamuuliza Mungu, hivi hivi vitu unavyonitazamisha ni vitu gani? Mungu amekaa kimya. Mpaka sura ya pili anasema akaamua kusimama kwenye zamu yake ili atizame Mungu anasema kitu gani. Sasa jambo la tatu, anza kujenga mahali palipobomoka. Kitabu cha Ezra sura ya kwanza na mstari wa 5.
Mpaka 20, Biblia inasema, lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakadharau, wakasema, ni nini neno hili wanaolifanya? Je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme? Ndipo mkawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini nyinyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu anapokuinua usianze kujiuliza uliza maswali, anza kuinuka kwa ajili ya kulitengeneza boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na kanisa mahali hapa, ninaongea na watu wa Bwana mahali hapa. Usisubiri watu wengi wainuke, Mungu anakutazama wewe. Usisubiri Mungu atazame watu wengi, kwa sababu Mungu anamtafuta mtu mmoja. Mungu hatafuti kundi la watu kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Mungu anamtafuta Hagai ambaye atasimama katika nchi na kutangaza watu waanze kujenga nyumba ya Bwana. Mungu hatafuti watu wengi. Mungu anamtafuta Ezra. Mungu anamtafuta Nehemia ambaye akisikia wito wa Bwana atainuka kuijenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nehemia anainuka na Ezra wanainuka kwenda kuijenga nyumba ya Bwana, walikuwa hawana kitu chochote. Na wakati wanainuka hata kuifanya nyumba ya Bwana hawakuwa na kitu chochote, mpaka wanapeleka barua kwa mfalme, wanamwambia mfalme, tufadhili. Na Biblia ilikuwa inasema Mungu alikuwa mwema, mfalme akawapa kama mkono wa Mungu ulivyokuwa mwema na ulivyokuwa juu ya mfalme. Kwa hiyo hao watu waliinuka wakiwa hawana kitu. Unaweza ukawa unasikia wito wa Bwana wa kuinuka kumtumikia Mungu kwa njia ya fedha, lakini ukitizama mfukoni huoni hela. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, una uwezo wa kujenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo ya kuzingatia unapoanza kujenga mahali palipobomoka. Unapoanza tu kujenga ukuta, unapoanza kujenga mahali palipobomoka. Nimesema stage ya tatu ni kuanza kujenga mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka. Inawezekana upo kwenye taasisi fulani, lakini unaona kuna mahali kuna shida. Mungu anahitaji kuinuliwa. Unahitaji kusimama na kuanza kujenga ukuta. Sasa kuna mambo ambayo yatainuka unapoanza kujenga mahali palipobomoka. Jambo la kwanza, utadharauliwa wewe na unachokifanya. Utadharauliwa wewe na unachokifanya. Nehemia sura ya 2 mstari wa 10 na 19. Nehemia sura ya 2 mstari wa 10 na 19. Biblia inasema akainuka Sanbalati na Tobia, alafu wakawacheka wana wa Israeli walipokuwa wakiujenga ukuta. Wakati Nehemia alikuwa anatarajia kitu ninachokifanya ni kitu cha kishujaa, nitapata sifa. Lakini wanainuka watu wa ajabu, anaitwa Sanbalati na Tobia, wanamwambia hivi, huo ukuta unaoujenga hivi unafikiri utaweza kufukua mawe yote yaliyoko hapa chini? Huo ukuta unaoujenga hata akipita mbweha utaanguka. Kwa hiyo unapoanza kufanya kazi ya Mungu na kujenga mahali palipobomoka, uwe na uhakika sio kila mtu atakuelewa. Utaanza kudharauliwa wewe na kitu ulicho nacho. Nisomewe Waebrania 13 mstari wa 6. Utaanza kudharauliwa wewe na kile unachokifanya. Unachokifanya kitaanza kudharauliwa na wewe pia utadharauliwa. Kwa nini Mungu anakufundisha hichi kitu? Waebrania 13 mstari wa 6. Nisomee Waebrania 13 mstari wa 6.
Unasema hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa.
Sasa jibu linasema Bwana ndiye atusaidiaye, hatutaogopa.
Mwanadamu atanitendea nini?
Mwanadamu atakutenda nini? Ikiwa Bwana ndiye aliyekuagiza kujenga mahali palipobomoka, hakuna mwanadamu ambaye atasimama na kukupinga. Uwe na uhakika watainuka watu ambao wanakudharau. Uwe na uhakika watainuka watu ambao watakudharau wewe na unachokifanya, lakini hawawezi kuua kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliinuka Sanbalati, aliinuka Tobia, wakaupinga ukuta ambao Nehemia alikuwa anaujenga, lakini haikuwa kikwazo kwa Nehemia kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, utainuka upinzani, vitainuka vitisho na vita. Utainuka upinzani, vitainuka vitisho na vita. Nehemia sura ya 4 Mstari wa 7 mpaka wa 12. Nehemia sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12. Biblia inasema hawa Sanbalati na Tobia wakaanza kupanga mikakati ya vita, wakaanza kupanga vita juu ya Israeli. Kwa hiyo wakainuka majeshi kwa ajili ya kupigana na Nehemia, kwa ajili ya kujenga tu ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mahali unapoanza kuinuka, inawezekana Mungu amekuweka wewe ni mwalimu sehemu fulani, kwenye shule fulani, lakini mahali ulipo Mungu hajajulikana, na Mungu anakutaka umjulishe yeye kuwa ni Bwana kwenye lile eneo. Ni mahali ambapo pamebomoka, Mungu anakutaka usimame ujenge ukuta na umwakilishe yeye kwenye lile eneo. Sasa unapoinuka, upinzani utainuka, vita zitainuka. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nao, aliyekutweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizimie, msite wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa nyinyi. Kwa hiyo unaposimama na una uhakika ya kwamba ndiye Mungu amekuweka kwa ajili ya kusimama, usiogope upinzani, usiogope vitisho, wala usiogope vita, sababu Mungu ameahidi kuwa upande wako. Jambo la tatu, utainuka ushawishi kuacha jambo unalolikusudia ili ufanye jambo lingine. Utainuka ushawishi kuacha jambo ulilolikusudia ili ufanye jambo lingine. Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Biblia inasema hawa akina Sanbalati na Tobia wakaandaa washauri, wakawalipa na fedha. Sasa hapa wakati vita vimeshindikana, wakaamua kwenda kwa peaceful means, wakaandaa washauri, wakafanya negotiation na Nehemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikuwa na maneno mazuri ya kumshawishi Nehemia na kumwambia, unajua Nehemia, unaweza ukamtumikia Mungu hata kama hautaujenga ukuta. Kuna watu wengine watainuka watakwambia, unaweza ukamtumikia Mungu hata kama hujatoa fedha yako sadaka. Unaweza ukamtumikia Mungu hata kama usipoimba. Nisikilize, wakainuka washauri, wakainuka watu ambao kusudi lao lilikuwa ni kumtoa Nehemia katika kusudi ambalo Mungu alikuwa amemwitia la kujenga ukuta. Kwa hiyo hao watu wakaajiri washauri kwa ajili ya kumshawishi kuacha hilo jambo. Lakini nisikilize, ikiwa Bwana amekuweka kwenye hiyo eneo kwa ajili ya kujenga ukuta, usiwasikilize hao watu. Wewe jali ambalo Mungu amekuweka kwenye hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona haya mambo yameinuka, usitishike. Fanya mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, mkono mmoja shika silaha, mwingine fanya ujenzi. Mkono mmoja shika silaha, mwingine fanya ujenzi. Nehemia sura ya 4 mstari wa 17. Nehemia sura ya 4 mstari wa 17. Naomba unisomee hapo. Nehemia sura ya 4 mstari wa 17. Nehemia sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Na mkono wa pili alishika silaha yake. Sasa wakati majeshi yamemwinukia Nehemia, vita vikamwinukia, alianzisha principle moja ambayo darasani haifundishwi, ila kwenye neno la Mungu tunaifundisha, inaitwa Nehemiah's principle. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi mnanielewa? Inaitwa Nehemiah's principle. Hiyo principle inasema hivi: ukikutana na vita, unapokuwa unaujenga ukuta, jambo la kufanya ni nini? Mkono mmoja shika silaha, mkono mwingine fanya ujenzi. Kuna watu wakikutana na upinzani wanakata tamaa, Ni kwa sababu mkono mmoja haujashika silaha, mkono mwingine haufanyi ujenzi. Namshukuru sana Baba kwa sababu ameandaa kamati nzuri sana inaitwa kamati ya ujasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaanzisha, Mungu amekuweka mahali ukaanza kuhubiri neno la Mungu. Sasa shetani akifikiri atakukomesha, wanakufukuza kazi, wanakufukuza kazi. Ngoja nikwambie, usilie, kwa sababu kanisani hapa ipo kamati ya ujasiriamali. Unajua cha kufanya nini? Endelea kufanya kazi ambayo Mungu amekupa, alafu mkono mwingine endelea kufanya ujasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu itaendelea na tutalinda kile ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtumikia Mungu, kumbuka kuna watu ambao watainuka kukupinga. Kwa hiyo uwe na uhakika, jitayarishe kwa ajili ya vita. Watajipanga kwa njia nyingine kukupinga, lakini hakikisha mkono wako una silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, muombe Mungu akupe kibali. Muombe Mungu akupe kibali mbele za watu, mbele za watu na kwenye ulimwengu wa roho, mbele za watu na kwenye ulimwengu wa roho. Muombe Mungu akupe kibali mbele za watu na kwenye ulimwengu wa roho. Wakati Mungu ameshakupa kibali sasa yeye mwenyewe cha kusimama na kujenga ukuta, muombe Mungu akupe kibali mbele za watu na kwenye ulimwengu wa roho. Nehemia sura ya 2 mstari wa 7 na Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Nehemia sura ya 2 mstari wa 7, Ezra sura ya 8 na mstari wa 21. Kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Nehemia wakati anaenda kujenga ukuta hakuwa na kitu chochote. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa ni amuombe mfalme msaada, mfalme amsaidie vitu kwa ajili ya ujenzi. Na ukirudi pia kwa Ezra, Ezra na yeye pia alikuwa anahitaji msaada wa mbao kutoka kwa mfalme ili akajenge ukuta. Biblia inasema Ezra alipata kibali mbele za Mungu, lakini pia Nehemia akapata kibali mbele za mfalme. Kwa hiyo alipopata kibali, mfalme akamdhamini vitu vyote ambavyo alikuwa anavihitaji. Kwa hiyo unaposimama kwa ajili ya kujenga, mwambie Mungu akupe kibali mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akupe kibali katika ulimwengu wa roho. Ukirudi sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 21, utakutana na Ezra anaomba kibali kwa mfalme kwa ajili ya maliwali ambao watakuwa ng'ambo ya mto. Kasome kitabu cha Ezra vizuri. Ezra anamuomba mfalme ampe kibali kwa ajili ya maliwali watakaokuwapo ng'ambo ya mto, kwa sababu safari yao ilikuwa inafika mahali wanahitaji kupita kwenye ng'ambo ya mto. Sasa kwenye ile ng'ambo ya mto kulikuwa na maliwali ambao wanahitaji kodi na wanahitaji kibali, ambao sasa hivi tungesema ni passport ya watu ambao wanapita. Lakini Ezra kwa sababu alikuwa na kibali, mfalme akampa kibali cha kupita kwenye zile ng'ambo. Kwa hiyo alipofika kwa wale maliwali, alionyesha vile vibali vya mfalme na wale maliwali wakamruhusu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, unapoanza kujenga ukuta, unapojenga mahali palipobomoka, huwa kuna maliwali wa kiroho. Unahitaji kupata kibali kutoka kwa Mungu ili unapofika kwenye maeneo hayo yanayohitaji kibali upite salama. Kuna mahali hauwezi kuvuka kwenye uchumi, kuna mahali hauwezi kuvuka kwenye huduma, ni kwa sababu hauna kibali cha kupita kwenye hayo mazingira, kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unahitaji kibali kwenye hayo maeneo. Jambo la tatu, mwambie Mungu akupe watu sahihi wa kushirikiana na wewe katika kazi ya kujenga ukuta. Ikiwa Bwana amekusudia uifanye na watu wengine, mwambie Mungu akupe watu sahihi wa kushirikiana na wewe. Kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ezra 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Nehemia sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 18. Nehemia sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 18. Ukisoma kwenye haya maandiko, waliinuka watu ambao sio sahihi na walijifanya kuwa ni watu sahihi. Akainuka nabii mmoja akamwambia Nehemia, Mungu amesema watu hawa Sanbalati na Tobia watakuja kukujeruhi nyumbani. Kwa hiyo Mungu amesema ukimbilie hekaluni. Kwa akili ya kawaida unaweza kudhani Mungu amesema, lakini Biblia inasema Nehemia akamwambia yule mtu, je, mtu kama mimi nikimbie? Kwa Sababu ile ilikuwa ni njama ya Sanbalati waliokuwa. Maana yake ni jambo la nne. Tumesema kipengele cha kwanza atakuonyesha mahali palipobomoka. Cha pili, Mungu atakupa neno kwa ajili ya matengenezo. Jambo la tatu, anza kujenga mahali palipobomoka. Alafu hatua ya nne na ya mwisho, simama mahali palipobomoka. Simama mahali palipobomoka kwa njia ya maombi. Simama mahali palipobomoka kwa njia ya maombi kwa ajili ya eneo hilo mbele za Bwana. Haitoshi tu kujenga mahali palipobomoka, lakini Mungu anatafuta connection ya eneo lilopo na yeye. Anatafuta connection kati ya mbingu na dunia. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu alitengeneza ulimwengu. Mungu alitengeneza dunia akamweka mwanadamu akiwa na mwili. Alafu kuna ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna roho yoyote inayoweza kutawala duniani isipopita kwenye mwili. Hakuna roho yoyote inayoweza kutawala duniani isipopitia kwa mwanadamu. Shetani asingepata nguvu za kutawala kama asingepita kwa mwanadamu. Na Mungu pia hawezi kuanzisha ajenda yake duniani kama hatapita kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anamhitaji mwanadamu kwa ajili ya kutekeleza jambo lake duniani. Na ulikuwa ni mpango wa Mungu wakati anaiumba dunia na anamweka Adamu, ilikuwa ni kwamba dunia itawaliwe na yeye kupitia mwanadamu. Kwa hiyo Mungu siku zote huwa anatafuta connection kati ya mbingu na dunia. Sasa unapotengeneza mahali palipobomoka, mahali ambapo kulikuwa na shida, simama kwenye lile eneo kama maandiko yalivyosema kwenye kitabu cha Ezekieli. Mungu anatafuta mtu anayesimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo jenga ukuta, halafu anza kusimama kwenye lile eneo kwa njia ya maombi. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa nne, alafu tutaangalia mstari wa sita mpaka wa saba, alafu tutamalizia Ufunuo sura ya 8, tutakuwa tumemaliza kabisa. Ufunuo sura ya 8 na hadi mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa nne anasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Sasa mstari wa sita anasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Mungu anasema ameweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu ambao kazi yao ni kupaza sauti zao mchana na usiku kwa njia ya maombi. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu ili kusiwe na kimya. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hiyo dunia ikinyamaza mbele za Mungu na mbingu inanyamaza kwa dunia. Ngoja nirudie tena, nasema hivi, wanadamu wakinyamaza mbele za Mungu na Mungu ananyamaza. Unasema kwa nini? Kwa sababu mstari wa sita amesema hivi, mstari wa sita anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana na usiku. Wasiponyamaza, anasema nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Kwa hiyo wao wakikaa kimya, waombaji katika mji wa Yerusalemu, na Mungu pia atanyamaza. Kwa hiyo nimesema hivi, dunia ikikaa kimya mbele za Mungu, na Mungu huwa anakaa kimya kwa dunia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nataka uone kitu hapo ambacho huwa ukioni. Roho Mtakatifu anataka akufundishe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lilitokea tatizo mbinguni ambalo Biblia ilihesabu muda wa hilo tatizo lilikuwa ni nusu saa. Linasema hivi: hata alipoifungua mihuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Kwa Kwa hiyo mbinguni kukawa kimya. Anasema nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu, kukatoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Kwa hiyo kilichotokea hapa ndicho kilichofanya mbingu isikae kimya. Naomba tutafakari pamoja, tutafakari pamoja. Biblia inasema ulipofunguliwa huo muhuri, mbingu ilikaa kimya muda wa nusu saa. Wasomaji wa Biblia mnaelewa kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 kinasemaje? Kinasema hivi, mstari wa 8: na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu. Twende pamoja wasomaji wa Biblia. Biblia imesema kukawa kimya mbinguni, kukawa kimya mbinguni. Wasomaji wa Biblia wanajua wenye uhai wanne hawajawahi kupumzika mchana wala usiku wakimsifu Bwana. Kuna wazee 24 ambao wenye uhai wanne wakiimba mtakatifu mtakatifu, wazee 24 wanazitupa taji zao wakisema umestahili. Alafu kuna malaika mara 10,000 mara 10,000 mara 10,000 mara elfu, na wenyewe wanapaza sauti zao mbinguni. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wasomaji wa Biblia wanajua mbinguni hakujawahi kukaa kimya. Sasa Mungu alikuwa anaandika kimya gani hichi? Mbinguni kukawa kimya muda wa nusu saa. Inamaanisha Mungu aliacha kusifiwa mbinguni. Inamaanisha wenye uhai wanne waliacha kuimba. Sababu Biblia sura ya 4 imesema wanaimba mchana na usiku. Tunahitaji kutafakari sana hapa, alafu tutapata majibu. Kwenye renki ya kuabudu, ukienda kusoma wakati Yohana anaona walipotoka wenye wale malaika mara 10,000 mara 10,000 mara elfu, ilikuja kwa upande wa watu wanaomwabudu Mungu duniani. Kwa hiyo hizi mbingu ilinyamaza muda wa nusu saa. Kwa namna ipi? Tunahitaji kutafakari. Kama wenye uhai wanne hawapumziki mchana na usiku, mbingu zilinyamaza kwa staili gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbingu zilikuwa kimya, hazikumnyamazia Mungu, lakini mbingu zilikuwa kimya kwa sababu zilinyamazia dunia. Ngoja nirudie tena, nasema hivi, mbingu hazikuwa kimya mbele za Mungu kwa sababu Mungu anasifiwa mchana na usiku. Viumbe vya mbinguni havipumziki mchana na usiku, vinamsifu mtakatifu. Kwa hiyo mbingu haikuwa kimya mbinguni, ila mbingu ilikuwa kimya duniani. Kilichotatua tatizo la mbingu kuwa kimya ni kwa sababu mstari wa 3 wanasema ili yautie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu. Kwa hiyo kilichotatua tatizo la mbingu kuwa kimya duniani ni kwa sababu kuna maombi ya watakatifu yaliinuliwa mbinguni. Alafu malaika anayeshughulika na maombi alipoyachanganya vikazalisha radi na ngurumo na mbingu zikaanza kuitika kwa habari ya dunia. Kwa hiyo maombi yanapokosekana duniani, mbingu huwa zinanyamaza kwa ajili ya dunia. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, kwa sababu waombaji wakikosekana mbingu inatulia. Wanaomsoma Samueli wanaelewa. Biblia inasema hivi, neno la Mungu lilikuwa adimu siku zile. Neno la Mungu lilikuwa nini? Adimu. Tangu amekufa nabii Malaki mpaka Yesu anakuja kuinuka miaka 540. Hakukuwa na nabii aliyeinuka mwingine ambaye anasema Mungu amesema, Mungu amesema. Kwa hiyo miaka 540 mbingu zilikuwa zimenyamaza juu ya dunia. Kipindi cha Samueli mbingu zilikuwa zimenyamaza juu ya dunia. Kwa hiyo maombi yanapokosekana duniani, wanapokosekana watu wa kuomba, wanapokosekana watu wanaosimama kwa ajili ya eneo, Mungu ananyamaza. Usipoomba kwenye familia yako, Mungu anakaa kimya.
Kanisa lisipoinuka kuomba, Mungu atanyamaza kwenye hilo kanisa. Taifa lisipoinuka kuomba, Mungu atanyamaza kwenye hilo taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu ambao watasimama. Ukishalitengeneza boma, simama kwenye maombi kwa ajili ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tumesoma kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema Mungu anapata nyumba na mahali pa kupumzika, na mahali pa kupumzika. Nitasema ndio, nitasema ndio. Na mahali pa kupumzika kwa mtu aliye mnyonge anayepondeka anapolisikia neno la Mungu. Ninajua neno la ujumbe huu wa Roho Mtakatifu umekuja. Kuna mtu anatafutwa hapa, kuna mtu anatafutwa asimame kuitenda kazi ya Mungu tena. Kuna mahali kuna boma limevunjika, kuna mahali hakuna mtu ambaye amesimama kwenye lile eneo. Hivi umesimama, umekaa kwenye hiyo biashara, umekaa kabisa miaka 5 na uko comfortable, watu walioko pale hawajawahi kusikia Mungu unayemsema. Unajua watu wa upande wa pili ni wajanja sana. Sijui waliijulia wapi hii sheria ya Nehemia, kwa sababu wao mkono mmoja unafanya kazi, mkono mwingine huku kuna ilizi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya ulinzi. Lakini watu wa Mungu sisi tukiingia kufanya kazi, tunafanya kazi mikono yote, tunasahau kuna swala la ulinzi. Nitasema ndio. Kwa hiyo tumwambie Bwana siku ya leo, tuko tayari kwa ajili ya kuitengeneza nyumba yako Bwana. Tuko tayari ya kuleta tena uamsho wa maombi. Kuna watu wameacha kuomba, ndio maana Mungu amenyamaza kwenye kanisa. Kuna watu wameacha kuomba, ndio maana Mungu